Rubaba TV.
Ambalo linatumika.
Ndio.
Kwa nini wanapofanya conversion ya kutaka kuweka wasitumie lile tenki, Ile nafasi ili haya matumizi ya hapa ya hii gari yabaki kama yalivyo wakati inatengenezwa gari?
Ile nafasi.
Sasa lile tenki ni la pressure kidogo, wanasema inatumia baa 2.
Wakaconvert hii. Si ndio hapo sasa nauliza.
Sasa hii hapa inatumia baa 200.
Mimi sasa ninachokisema mheshimiwa, mimi nilisema hivi kule bungeni, sisi kama nchi tumeamua kwenda kwenye gesi.
Utakiwa ukiconvert. Ndio.
Hizi gari zinatengenezwa kwa oda. Kama sasa tunasema IST zinazoingia Tanzania tunahitaji yenye hizo option mbili kutoka kiwandani. Hii ni riski kubwa sana. Kwa mfano jiulize sasa hivi ukipata pancha hapo wewe unawahi airport, tairi ile kule chini unafanyaje?
Namna tairi inatoka. Unaweza ukalaza hii siti na
Unatoaje?
Ukasogeza mbele.
ukalaza hii tairi kwa hapa, kumbe tairi inatoka.
Unamwonyesha mbunge.
Lakini hata hivyo pamoja na hayo
Usionyeshe kama
Nani mheshimiwa, unajua hii teknolojia sisi pia tumeanza.
tumeanza.
Kwa hiyo kwa hapa tulipofika tayari tumeshapiga hatua.
Ndio maana kuna improvement.
Alafu teknolojia, maendeleo ni hatua mheshimiwa. Mimi naamini tunapoelekea na tunaendelea na ubunifu, naamini wabia wetu hawa watakuja na njia zingine ambazo zitarahisisha zaidi. Lakini kwa kuwa ni mwanzo, nadhani tupo kwenye hatua nzuri.
Basi rudisha, rudisha, rudisha tu. Alafu vile vile
Mheshimiwa Waziri,
Hapa juu inaruhusiwa kuweka begi au hairuhusiwi?
Zikiweka cover ambayo haiwezi kuchubua, yani ukiwa na mzigo ambao hawezi kuchubua huu mtungi unaweza kuweka, lakini mizigo ambayo ni mepesi, sio mizito.
Mwepesi.
Kama kibegi tu kidogo unaweza kuweka.
Lakini hiyo sasa ya moto inapojazwa tu kitembea
Mheshimiwa Waziri, V8 za serikali ziko za petroli. Kuna moja iliyofungwa hii design anatumia kiongozi.
Ikitembea inatoa, hii ina composite imeongezwa ili kupunguza uzito wa huu mtungi.
Sasa huo ndo mpango wetu kwa sasa, kwa sababu hata vile vile ukiangalia kwenye mpango wetu, hapana, sio majaribio, hii inafanya kazi, kituo kinafanya kazi mheshimiwa.
Kwa hiyo ni majaribio. Ndio maana nimesema kwa sababu hii kilomita hii mtungi una kilo 11.
Ndio.
Unatembea kilomita ngapi?
180.
180. Na maana ukiweka mtungi wa kilo 22 30 unaenda ambao kilo 30 ni shilingi ngapi?
Kilo 30 hapo
Kama 450,000. Si 1500.
30 kwa 1500.
kwa 1500.
450,000.
45,000.
45,000.
Yes.
45.
Sasa kwa nini zile V8 za petroli za viongozi tusitesti moja yenye mtungi wa kilo 60 ambapo mtumishi mmoja ataenda tu Dodoma na kurudi kwa shilingi 90,000? Tukaona sasa hii sio hawa, tutesti na kwa kiongozi yoyote mwenye gari ya petroli. Enda kwa 45,000 narudi hapa kwa 90,000. Nikienda na diesel na petroli naenda kwa milioni 1, au sio? Kwa nini nisitumie milioni 2 nikasevu?
Kwa wale ambao wa gari za juu wanaweza, au wa ST au wa gari za milioni 10 10.
Mzee nisikilize, tafuta dereva wa Uber yoyote ana touch. Amenunua bei gani?
Gari wanani wa Uber wengi sana wanabadilisha. Wote wote karibu wanabadilisha.
Mimi nasema huu mfumo ni wa majaribio kwa watu tunaoanza. Yaani kiukweli kitaalamu si salama hata we mwenyewe. Mimi siwezi kusinzia na hilo limtungi huko ndani. Mimi sijasoma lakini na hela zangu, si ndio? Yaani itakuwa nawaza litalipuka au linafanya, alafu hapo umenitisha zaidi, umeniambia tuko hatua za awali za majaribio. Wakati V8 za serikali za petroli hamfungi.
Ngoja tufunge.
Mimi natamani na nyewe watu wa serikali wakubwa kama wewe director tukuone V8 yako umetia mtungi.
Nampa changamoto mtaalamu wangu anifungie.
Lakini mheshimiwa, hii mtungi hiyo kesi ya kulipuka nafikiri ni chance ndogo sana. Yaani of course.
Mimi nikwambie, wewe ni mtaalamu wa gesi.
Ndio.
Gesi ya ndani inalipuka hailipuki?
LPG. LPG ni tofauti na natural gas.
Anijibu swali.
Inalipuka.
Inalipuka. Kwa asilimia gani unaweza kumwambia mtu inalipuka? Kwenye 100 asilimia 1, au sio? Bahati mbaya inatokea inalipuka. Sasa na hii uone 100% ya kwamba haijalipuka au inalipuka. Kwa mimi ambaye namiliki tu hela zangu na kagari kangu, yani kunipa hiyo assurance kwamba hii hailipuki, mimi naangalia yale mazingira hatarishi ya lile limtungi, ndo akili yangu inaanza kusense humu hili likilipuki inakuaje, au sio? Hiyo ndo shida. Yani mimi ninachosema kuna nchi ambazo zilifanya kama sisi. Hata India tulivyoenda wameshatoka kwenye teknolojia ya madumu haya mitungi.
Lakini wale wanazalisha moja kwa moja kutoka kiwandani, gari inakuwa tayari. Ila la kuongezewa mfumo ndio inakuwa lazima mtungi.
Mimi ulisikia nilivyochangia bungeni. Ninahitaji serikali tuweke tu leo Watanzania wameshaona faida ya kutumia hii. Ukisema sisi tunataka magari yanayokuja Tanzania, yako Japani yanaenda nchi zilizoendelea, Maistia yako hata India yako wapi? Kama Japani hamna, tutachukua India matata yale. Lakini mtu awe safe humo ndani, unafika unafurumua gari langu unaweka matetanus wapi na wapi ya mambo. Hapo umemwambia abiria shuka, sio?
VETA ya Tanzania wasomi wetu tulionao.
Haiwezekani.
Mainjinia, wewe mzee si ni engineer? Sawa, hatuna namna ya kuficha huu mtungi.
Lazima.
Ukaachie space ya buti.
Hapana, kwa sababu hii baa tuna hold hapa ni baa 200.
Kwa nini?
Baa 200.
Bami, nisikilize. Mimi hii gesi sasa hivi niko Dar es Salaam daradara.
Mheshimiwa.
Mimi nataka kuua system ya petroli. Sawa?
Ndio.
Lakini niagizie mtungi utakao kuja kufiti pale, original unaokuja kufiti pale kwenye lile tenki unalotoa la petroli.
Sasa mheshimiwa, iko hivi. Hii ni modification unafanya kwa gari ambalo tayari ni la petroli.
Nani serikalini?
Na kwa sababu unaacha petroli iendelee kufanya kazi.
Tena wewe ndio nyamaza.
Kama unataka kuabolish petroli ndio unaweza ukadesign kutumia.
Ami nataka kutoa kabisa kwa sababu mnaniambia na save cost. Naleta gari yangu mtoe kabisa, ila sitaki humu kwenye buti.
Unaweza ukaimport gari ambayo inatumia gesi tu.
Kwa hiyo mnakubaliana na mimi kwamba hapa tuko majaribio, si ndio?
Sio majaribio kwa sababu system na magari tayari yashaingia.
Wewe umeenda nchi gani ukakuta matetanus hivi? Nchi gani?
Egypt wanatumia hivi type 1 hivi type 2.
Ah bana, mimi tumeenda India juzi, wanatengeneza gari ambayo ina system ya kufunga.
Ndio.
Hii blaza hii, angalia hivi. Ikija inayo haina shida, huwezi kukuta. Mimi leo wewe natoka Bumbuli kule na